Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunambariki Bwana kwa wakati huu. Nipo huku Njombe kwa kina Amasha. Namshukuru Mungu sana nimefika katika mazingira haya ambayo mtumwa wa Bwana yupo huku. Vitu ambavyo vimenifanya niweze kushangaa hata nilivyokuwa nimefika hapo nje kabla sijaingia getini ni baada ya kuona namna mnavyofanyika ibada humu ndani, kwa sababu nikajua huenda ni kanisa lingine afu pengine mchungaji amesimama mbele, lakini baada ya kusikiliza kwa umakini nikakuta ni baba kumbe anaongea. Lakini yote katika yote ambacho nimeamua kuweza kuzungumza kwa leo ni kwamba tunamshukuru Mungu sana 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 kwa sababu baada ya kuona mtumishi huyu alichoweza kukifanya, kwamba kweli kabisa yuko peke yake, yuko peke yake katika mazingira haya, lakini vitu alivyoweza kuvifanya vya ndani na namna alivyo, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kununua vitu ambavyo vya gharama kubwa, lakini ameyasahau maisha yake kuwa ni kitu zaidi ya yote, kwamba hekalu la Mungu liweze kuwa vizuri. Ukiangalia kabisa ni mtu ambaye amejenga chini, amesakafia vizuri, ukiangalia juu hata maturubai yenyewe ya gharama, huku pande ukienda huku na huku kote ni vitu vya gharama, lakini amevifanya vitu hivyo akiwa peke yake kabisa. Baada ya hayo bado amenunua spika ile pale, kanunua spika ile kwa gharama kubwa zaidi ya 900,000. Bado hapo utakuta kuna kinanda hiki zaidi ya milioni 1 na ni kinanda cha gharama kubwa sana. Bado kuna mixer pale, bado kuna mixer, bado kuna kaweka generator, kanunua generator na yenyewe amejengelea vizuri generator kabisa, kanunua ya gharama kubwa. Vyote hivi amevifanya akiwa katika hii imani. Lakini pamoja na hayo kaweka umeme wa zola, katenganisha wa nyumbani, katenganisha umeme wa zola hapa kanisani. Ukiangalia ni nyumba ambayo ipo jirani tu hapa hapa ni kanisani humu ndani, lakini bado kafanya vitu vya ajabu mno. Ukweli kabisa nimefika katika mazingira haya nikasema kwa kweli huyu mtumishi wa Bwana huyu kwa vitendo alivyoweza kuvifanya ni vitu ambavyo ukweli hata Mungu mwenyewe naamini mbinguni kavifurahia sana. Lakini nilichoamua kwamba pana, nafikiri nitakachokifanya, nafikiri leo hii na kesho tafanya jitihada za kwenda huko mitaani kwa ajili ya kuambia watu habari za Mungu zilizoweza kumbadilisha. Ukiangalia ni mtu ambaye anasema kwamba aliteswa na adui kwa kiwango kikubwa, kateswa kwa magonjwa, kateswa na uchafu mwingi, lakini ni namna ya kutaka kutubu. Nami nikasema hata Daudi ilimgharimu miaka 7 kutubu, kwani kutubu sio neno nisamehe, sio neno nisamehe, bali ni jitihada kubwa na uzidi kuzifanya ili Mungu awe juu yako, na kwamba unazifanya kana kwamba wewe sio mwongeaji kama alivyo mtumishi wa Mungu. Yeye sio mwongeaji, sio no, is not very talkative, sio mwongeaji sana, hapana, ila yeye ni mtendaji sana, na ndio Mungu anawapenda kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo ninamshukuru Mungu sana sana sana, naamini kupitia vitendo anavyozidi kuvifanya na mikakati yake anayotaka kuifanya. Ukiangalia anasema mwakani natamani uweze kuimarisha jengo hili, niweke tofali, niweke bati. Vyote hivi ni mtu ambaye niko peke yake. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, hata kwa mke wake aliye naye, kwamba ni mtu ambaye anamruhusu aweze kuvifanya vitu kama hivi, kwani watu wengine ingekuwa ni vigumu sana, lakini mke wake anamruhusu kwamba pana, fanya tu baba, fanya, fanya, kwa sababu unafanya kwa ajili ya Mungu. Unakuta bado ana moyo wa unyenyekevu mke wake, ana moyo, yani ana moyo mzuri tu kabisa. Yote katika yote tunamshukuru Mungu sana. Katika haya natamani uweze kuongea hata kwa uchache. Mtumishi wa Mungu hapa aweze kuongea kwa uchache nini kilichoweza kumfanya aweze kufanya vitu vyote hivi na kuyasahau maisha yake kuwa ni kitu cha thamani kuliko kuimarisha jengo la Mungu ama hekalu la Mungu kwa kiwango kama hiki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana sana kwa jinsi ninavyoendelea. Namshukuru Mungu sana sana kwa jinsi ninavyoendelea. Nikikumbuka huko nyuma jinsi nilivyoteswa na magonjwa, nilivyoteswa na changamoto za kila aina, magonjwa mbalimbali. Ni kweli dhambi inatesa sana. Dhambi inatesa sana na inasababisha yani mateso makubwa sana. Nikikumbuka huko nyuma Nilikuwa nauma mara kwa mara, yani homa za mara kwa mara kwa mwaka, homa za mara kwa mara kwa mwaka zilikuwa hazikatiki. Na nikumbuka nilikuwa nasumbuliwa na meno, nimeng'oa, yani tuseme tangu sijaanza hii imani nilikuwa nasumbuliwa sana na meno mara kwa mara, nilikuwa nakunywa mkojo, yani tuseme meno yakianza kuuma, nilikuwa na kojoa, yani mkojo ambao mwenyewe yani najisaidia mwenyewe mkojo ule, afu nakunywa kwa ajili ya kupoza nani meno yasiume. Naweza nikalala nao mpaka asubuhi mdomoni, ili tu kwamba kupunguza makali na maumivu ya meno. Lakini mpaka sasa nimetoa meno yani mpaka kabla, yani kabla sijaanza hii imani nimetoa meno matatu, lakini mpaka sasa nilivyoanza hii imani sijatoa hayo meno. Hakuna jino lolote lililonisumbua. Na kingine nilikuwa nasumbuliwa na katika sehemu za siri, nilikuwa nasumbuliwa na alama za yani chale ambazo ni chale, nafikiri zilikuwa ni chale za kichawi ambazo zimenitesa kwa muda mwingi, zimetesa kwa muda mwingi, kwa sababu nikikumbuka nilikuwa nikilala usiku nikiwaza tu juu ya zile chale zilizo kwenye sehemu yangu za siri, nikilala usiku nikikumbuka nikiwaza, basi usiku nakuta nimeota ndoto, nimeota ndoto na nimeota ndoto chafu za kuzini zini ovyo. Naota ndoto chafu za kuzini ovyo kwa sababu ya zile chale. Aidha naota labda mbwa au wanyama wale wakali, utakuta labda mbogo, naota mbogo au wale wanyama kama simba, nakuta yani amegawa, yani nakuta yani amegawanyika sehemu, yani tuseme yani ni kama yani anagawanyika yani kiwiliwili, kwamba huku kumekufa na huku juu kupo hai, lakini huku chini kumekufa kote. Lakini ndio hizo chale zilizokuwa zinasababisha matatizo kama hayo, zilikuwa zinasababisha ndoto za namna hiyo. Lakini nikumbuka nimesumbuliwa sana na typhoid na ugonjwa wa typhoid. Ugonjwa wa typhoid umenitesa kwa miaka mingi sana. Ninamshukuru Mungu tangu nimeanza hii imani ugonjwa wa typhoid haujanitesa. Na kingine pia namshukuru sana Mungu tangu nimeianza hii imani.
Amen.
Nikumbuka mwaka 2018 wakati ni mimi nilikuwa huko nyuma, nilikuwa mfanyakazi, nilikuwa nasimamia mashamba ya bosi moja ni wa Mwanza huko. Lakini sasa kupitia changamoto za ile kazi nimepata changamoto mbalimbali kama kuuma mguu, yani kuuma tu mguu ghafla, unaanza tu kuuma bila kuanguka, yani bila kuanguka kupata ajali yoyote ile, ila tu unaanza tu kuuma ghafla. Lakini pia nikafanya mawasiliano na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akiwa Mbeya, na namshukuru Mungu sana. Siku nilipokuwa nimepata ile namba yake, nilibahatika kuongea na yeye mwenyewe, nikamweleza kwamba nina matatizo ya mguu yananisumbua na pia na alama za chale hizi mwilini naona zinanitesa sana, nifanyeje? Ndio akanielekeza kwamba kuna magonjwa mengine hayawezi kutoka kwa nani, kwa yani hayawezi kutoka hivi hivi, kwa hiyo ila inaweza kutoka kwa kusali na kufunga, kwa kuomba na kufunga kila siku.
Ndio.
Basi baada ya kupata hayo maelekezo, maana aliniambia kwamba wewe usiangalie kwamba unaumwaje au unaumwaje, usiangalie wewe, kazana tu kuhitaji msaada wa Mungu. Ukazana tu kuhitaji msaada wa Mungu kila siku, basi utaona magonjwa baada moja baada lingine linakuacha. Basi nikaanza kufuata hivyo hayo maelekezo, nikaona baada ya muda tu zile chale zilizokuwa sehemu zangu za siri zilisababisha uvimbe, ziliposababisha uvimbe kama wajipu, mfano kama wajipu, basi likawa kama limeiva. Nikapasua, nilipopasua kile kikawa sasa kikawa kama ni kidonda. Baada ya wiki moja nikakuta pamepona na alama ya nani, yani alama ile alama zile za chale kwenye sehemu za siri nikakuta hapana kabisa, na ngozi imerudi kama nilivyozaliwa. Basi na mguu ulikuwa unauma, lakini nao nilionyesha tu ndoto kwamba nimepona, na kweli baada ya siku chache mbele nikakuta mguu umepona kabisa.
Amen. Amen.
Baada ya hapo Pia nilikuwa nikifanya kazi eza nikipata pesa nilikuwa nawaza mambo tu mabaya mabaya, labda kutumia mambo mabaya mabaya.
Ndio.
Lakini baada ya kuanza imani hii na kupata ufahamu sawa sawa, nikaona kwamba nahitaji kulipa gharama, nahitaji kulipa gharama ya mambo mabaya niliyokuwa nafanya huko nyuma, kwamba sasa nataka, yani nahitaji nilipe gharama kwa Mungu ili ni, yani nia na mazumuni nahitaji kukubaliwa na Mungu.
Ndio.
Ndio nia na mazumuni ya kufanya vitu kama hivi. Na pia ninakumbuka huko nyuma wakati nikiwa Mgololo mkoa wa Iringa, ninakumbuka huko nyuma nilimpata binti mmoja ambaye yeye alikuwa anaishi mkoa, alikuwa anaishi Mufindi, wilaya ya Mufindi, kijiji cha Sawala. Huyo binti ni kweli zinaa, yani ni zinaa inatesa sana, zinaa inatesa sana.
Lakini pengine niweze kuzungumza kwamba uweze kutuambia maamuzi yako kuhusu imani yapoje kwa sasa?
Maamuzi yangu kuhusu imani kwa sasa, ninamwomba tu Mungu anisaidie.
Ndio.
Ninamwomba tu Mungu anisaidie kwamba kwa sababu nimenunua hivi vitu kwa ajili ya kazi ya Bwana, na pia namwomba Mungu anisaidie kufikia mwakani basi nianze kufanya mpango wa kufyatua tofali kwa ajili ya kujenga kanisa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Naam.
Na pia yani lengo na madhumuni ni kwamba mimi nilivyosaidika na watu na mimi niwe sababu ya watu wengine kubadilika.
Amen, amen.
Amen.
Njoo ushike basi. Katika yote tunamshukuru Mungu sana. Ukweli kabisa nafikiri mmeweza kumsikia mtumishi wa Bwana namna alivyokuwa na maamuzi kwamba anafanya vitu vyote hivi lengo kuwa aweze kulipa gharama. Sio kwamba awe mchungaji au msimamizi wa tawi la asha, ila anafanya vitu hivi aweze kulipa gharama ili watu wengine ambao walikuwa wanateswa kama alivyoteswa yeye, basi waweze kubadilika kama alivyobadilika yeye. Hivyo tunambariki Bwana sana kwa kuwa bado Mungu ni mwingi wa rehema sana. Nilichomwambia jana nikasema, ukweli kabisa vitu ambavyo unavyozidi kuvifanya ndivyo vitakufanya Mungu azidi kukuamini sana sana. Na hakika nafikiri kwa ukweli kabisa sioni leo wala kesho anguko lake, kwa sababu hapendi kujiinua. Kutamini nimefika mahali hapa, ni mtu wa kujishusha kila wakati, kila wakati. Nimetamani sana moyo wake niweze kuwa nao kama alivyo na namna ya kuweza kulijali hekalu la Mungu. Kwa hiyo natamani sana nami niweze kubadilika hata niweze kufikia namna alivyo. Katika haya Mungu awe nanyi. Amen.